Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Waislam, nawahusia kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ucha Mungu ambao ndio msingi wa amali. Amali yoyote iliyofanywa bila ucha Mungu, basi siku ya Kiyama itakuwa habaan manthura, vumbi lenye kupeperuka. Waman lam yalbath thiyaba min at-tuqa, idha almar'u lam yalbath thiyaba min at-tuqa takallaba uriyanan walau kana kasiya. Mwanadamu yoyote yule, muumini yoyote yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, ikiwa hakulivaa vazi la uchamungu likawa ndio vazi lake, basi takallaba uriyanan walau kana kasiya, atatembea amevaa nguo lakini ipo uchi. Wa khaira libathi almar'i attaqu au ta'ati rabbih, na vazi bora la mwanadamu ni kumtii Mola wake. Wala khaira lilmar'i idha kana lillahi asi, na wala hakuna khairi kwa mwanadamu endapo atakuwa ni muasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikhwani fillah, Sayyidina Luqman Al-Hakim rahimahullahu ta'ala alimuhusia mwanawe, ya bunai, ewe kijana wangu, inna dunya baharun amikun, hakika dunia ni bahari, tena bahari yenye kina kirefu. Kad ghurika fiha kathirun minan nas, watu wengi katika wanadamu wameangamia kwa kuzama katika bahari hiyo. Basi faj'al safinataka attaqwallahi ta'ala, ifanye safina yako ya kupita katika bahari hiyo kuelekea katika maisha ya akhira, safina yako iwe ni ucha Mungu. Hicho ndicho ambacho Al-Hakim Luqman Al-Hakim akimuhusia kijana wake. Kwa hiyo tunazidi kusisitizana tumche Allah subhanahu wa ta'ala siri na dhahir, kwa sababu ndio amali pekee itakayotupa sisi mafanikio duniani na milele kesho akhira. Ikhwani fillah, leo biidhnillahi tabaraka taala, kwa muda huu mfupi tutaelezeana ama kuhadithiana ama kukumbushana kuhusiana na hikma za Imamu al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu ta'ala. Imamu al-Hasan al-Basri ni mmoja katika matabina wakubwa, tunafahamu hilo, na ni mmoja katika maimamu ambao alikuwa, yani Allah alimbariki kumpa elimu hakuna yoyote aliyepewa katika zama zake. Kwanza pia ana sharaf ya kulelewa na Ummul Mu'minin Ummu Salama Hindu binti Abi Umayya radhiyallahu anha. Alilelewa na Ummu Salama, hata jina pia aliitwa na Ummu Salama radhiyallahu anha. Islam, Imamu al-Hasan al-Basri jina lake kamili ni Hasan ibn Yasar na kunia yake ni Abu Sa'id. Ni mmoja katika aimmatul muslimin wanaotajika katika ulimwengu huu. Haipiti siku lazima utamsema imam. Ikiwa si Unguja, sio Pemba, Tanzania, lakini itatokea nchi, lazima Imamu al-Hasan al-Basri atatajwa, kutokana kwamba Allah alimpa utukufu huo. Ni mmoja katika wanachuoni wakubwa na ni maimamu kutoka katika nchi ya Basra. Ikhwani fillah, siku moja Imamu al-Hasan al-Basri alipokuwa akidarisisha durusu zake, mmoja katika wanafunzi walimshangaa kwa sababu ni mtu ambaye maneno yake yanapoongea ni kama kwamba anatoa lulu katika kinywa chake.
Wanafunzi wakamshangaa kutokana na takwa yake ilivyokuwa kubwa, wametaajab. Ni imamu ambaye ukimwangalia, ukiacha uzuri wake wa sura mashallah, lakini hata maneno yake na vitendo vyake, dhahiri yake ni kama siri yake. Kwa hiyo watu wakavutika na imamu na kushangazwa, wakauliza au kumuuliza, ya imam, ma sirru zuhdik, ni ipi hasa siri ya uchamungu wako? Mbona tunakuona upo katika daraja ya juu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Ma sirru zuhdik, hebu tuambie na sisi, huenda ikatufaa tukafanya kama ulivyofanya wewe, tukafaidika kama ulivyofaidika wewe, tukafikia daraja kama ulifikia wewe. Ma sirru zuhdika ya imam, ni ipi hasa siri ya uchamungu wako? Imam akasema, arba'atul umur, ni mambo manne. Uchamungu wangu upo katika mambo manne. Imamu la mwanzo akasema, alimtu anna riziki la ya'khudhuhu ghairi, natambua kwamba riziki yangu ipo, Allah ameshaniandikia tangia nipo tumboni kwa mzazi wangu. La ya'khudhuhu ghairi, tena ipo, hakuna wa kuichukua kwa sababu ni ya kwangu mimi, Allah akishaniandikia. Fatma'anna qalbi, moyo wangu katulia. Nilipotambua hilo, moyo wangu katulia. Alimtu anna riziki la ya'khudhuhu ghairi, natambua kwamba riziki yangu ipo, la ya'khudhuhu ghairi, hakuna wa kuichukua. Fatma'anna qalbi, moyo wangu katulia. Kitu riski kila mmoja anafahamu, 24 hours tunatoka hapa tunaenda kule kwa ajili ya kuitafuta, lakini la ta'jalanna, la ta'jalanna fi riziki, usiwe na pupa katika kuitafuta riski. Mungu ndo alokadiria, Mungu ndo alotupangia, hata ukimbie vipi, kwa sababu utaona ajabu sana kwamba mtu anafanya kazi sehemu moja, mathalan darajani, kauza alichouza, saa 10 kafunga, katoka hapo kaenda sehemu nyingine, kakaa mpaka saa 3 sijui saa 2, anatoka hapo anaenda sehemu nyingine, saa 6 usiku 5 anaingia nyumbani kwake. Alikuwa akitafuta riski, muulize kapata shilingi ngapi? Pesa zake ni zile zile. Kwa hiyo piga mbio, nenda wapi? Kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutafuta riski. Fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, Mungu katupa ruhusa hii, tutawanyike tutafute riski, lakini la ta'jalanna, usiwe na pupa, usiwe na haraka katika kuitafuta. Kile ambacho umepata basi ndio hikyo hikyo, hakitozidi kwa kuwa unaenda mbio sana, wala hakitopungua kwa kuwa ulikaa kwa kufanya juhudi. Kwa hiyo alimtu anna riziki la ya'khudhuhu ghairi, nimetambua kwamba riziki yangu ipo, hakuna kuichukua. Fatma anna kalbi, moyo wangu katulia. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi siwaya, na nikatambua pia kwamba matendo yangu hakuna wa kuyasimamia isipokuwa mimi mwenyewe. Fakumtu bihi, nikasimama kwa ajili ya kuyafanya, nikasimama kwa ajili ya kuyafanya matendo yangu. Wa alimtu, na natambua kwamba anna almauta yantadhiruni, kwamba kifo kipo just round the corner, nakutana nacho. Kwa hiyo nilipotambua hivyo, fa'adattu zadan liliqa'i llah, nikaandaa zawadi kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anafahamu mauti yapo, lakini cha ajabu tunajitia pambani, hatujiandai. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alihudhuria jeneza, akasema kwamba kuhusiana na kifo, kutokana na jambo hili falyastaiddu, jiandaeni nalo, maanake linataka maandalizi ya hali ya juu. Utakapokuja au umekuwepo sasa hivi kwenye ulimwengu, utakapoondoka basi hutopata nafasi tena kurejea kwamba nijefanye matendo mazuri kwa ajili ya kuninufaisha. Hapana, ukiondoka basi ndio umeondoka. Ukiwepo manake ndio nafasi hiyo, itumie vizuri ili kufae katika maisha yako ya akhera hapo baadaye. Cha ajabu na cha kusikitisha, tumekuwa tunacheza, tumejisahau na dunia. Nalhu wa nal'abu, nalhu wa ayyamuna tadhhabu, Tunafanya upuuzi katika dunia, tunakula starehe, tunafanya kila starehe, wa ayyamuna tadhhabu, lakini hatujui kwamba siku zetu ndo zinayoyoma zinakwenda. Wanalabu wal mautu la yalabu, na pia tunacheza na kujisahau, lakini mauti hayachezi. Kila siku utasikia sehemu fulani amekufa fulani, sehemu fulani wamekufa watu fulani, yani kama ya kwamba ni mchezo, kama ya kwamba ni jambo ambalo sio la serious, lakini ngoja likufikie wewe, utajua kama la serious ama sio la serious. Ayalhu wa yalabu man nafsuhu, cha ajabu ni kwamba anafanya upuuzi na kufanya mchezo katika dunia yule ambaye nafsi yake tamutu wa manziluhu yakhrabu, nafsi yake siku moja itakufa ikisha ache nyumba yake, aende katika nyumba ambayo itakuwa ndo awwalu manzili min manazili al-akhirah, kituo cha kwanza katika kituo au katika vituo vya akhira, al-qabr, apelekwe kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awwala manzili min manazili al-akhirah, hakika kituo cha kwanza katika vituo vya akhira al-qabr, ni kaburi. Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru min wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu min, ikiwa utaokoka kaburini basi sehemu nyingine umeokoka, lakini ikiwa hujaokoka kaburini ukaadhibiwa, basi sehemu zilizobakia pia vile vile zitakuwa ni adhabu kwenda mbele. Allah tulinde na adhabu za kabri. Imamu akasema la tatu, almaut. Akasema alimtu anna almaut yantadhiruni, na nimetambua kwamba kifo kipo na kinanisubiri. Fa'adadtu zadan liliqa'illah, nikaandaa zawadi kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alimtu anna Allaha muttali alayhi, na natambua kwamba Allah ananiona kila ninachokifanya cha siri na cha dhahir. Fakhashitu an yarani fil maasi, nikaogopea kwamba Allah asijakaniona na muasi, asijakaniona nafanya mambo ambayo yani yapo kinyume na amri zake. Basi fakhashitu an yarani fil maasi, nikaogopea kukutana Allah kuniona katika maasi. Haya ni mambo manne ambayo imamu anawaelezea wanafunzi wake. Kwa hiyo wanafunzi kwa mambo haya wakapata darsa kubwa, wakapata darsa kubwa, wakasema naam, kutokana na mambo haya wengi katika sisi tumeghafilika nayo, ndio maana imamu leo hii upo katika daraja ya juu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu al-Hasan al-Basri siku moja aliulizwa, ya imam, ewe imam, hebu tusifie dunia, tupe mfano wa dunia. Hebu dunia ni nini hasa? Maana kuna dunia na akhira, hebu tupe mfano wake ni nini? Imamu akasema, tasaluni ani dunya wal akhirah, mnaniuliza mimi kuhusiana na dunia na akhira. Inna mathala dunya wal akhirah kamathali al-mashriqi wal maghribi, mfano wake dunia na akhira ni kama mashariki na magharib. Matazdadta ala ahadihima qurba izdadta ala al-akhir bu'da, kila unapojikarubisha na moja katika sehemu hizi mbili, maana ndivyo ambavyo unavyokuwa mbali na sehemu nyingine. Unapokuwa karibu na akhira, maanake utakuwa mbali na dunia, na utakapokuwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhira. Sasa ni juu yako mwanadamu kuchagua ni ipi katika position hizi mbili ambayo wewe kwako unahisi ni ya muhimu. Je, unataka darul qarar, nyumba ya milele, ama darul fania, ama nyumba ambayo tunakaa kama kwamba mtu ambaye ametoka safari anakwenda akapumzika, baadaye akakiwacha kivuli akaondoka. Ni nyumba gani katika hizo unazihitaji? Kwa hiyo akasema mathalu inna mathalu dunya wal akhirah kamathali al mashriq wal maghrib, mfano wake ni kama mashariki na maghrib. Ma tazdadta ala ahadihima qurba izdadta ala al akhir buda, unapokuwa karibu na moja ndivyo ambavyo unavyokuwa karibu mbali na nyingine. Ali radhiyallahu anhu taala siku moja alisema, inna dunya qad wallat mudbira, dunia imekuwa imetupa mgongo kutuaga, jamani mimi kwa herini ndio nakwenda tena. Wal akhiratu mudbira, Muqbila, na akhira imetuelekea kutuonyeshea mikono, njoni huku. Wa kullu minhuma au wa kullu minhuma banuna, na kila moja katika hizi zina watoto. Fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya, basi chagueni, kuweni katika watoto wa akhira, musiwe watoto wa kidunia, kwa sababu mtaangamia. Dunia ina mwanzo lakini ina mwisho pia. Allah anaipigia mfano, anasema wadhuribu lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatul hayati ad-dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbik walbaqiyatu as-salihatu 'inda rabbik thawaban wa khairun amala, au kama qala Allahu ta'ala. Waqala, na Allah akasema tena, ilamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Anasema tambueni kwamba mfano wa maisha ya dunia ni mfano wake, yani ni maisha ambayo laibun wa lahwun wa zinatun, ni maisha ambayo ya mchezo mchezo. Kuna upuuzi tu tunaofanya dakika mbili tunauacha, na kukithirisha kuwa na mali nyingi binadamu na kujifaharisha na mali na watoto, yani ni mambo kama hayo, ndivyo ilivyo dunia. Kamathali lghaithin ajaba alkuffari nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Aya ikaendelea mpaka akasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, dunia haikuwa isipokuwa ni maisha yenye kudanganya. Aya ni nyingi. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri al muqantari min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Hayo ndiyo maisha ya kidunia kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, hakika mambo ni mengi, hekima ni nyingi za Imam, lakini tukimalizia, Imamu al-Hasan aliambiwa isifu dunia, akasema awwaluha fanaun, mwanzo wake ni tabu. Awwaluha anaun, mwanzo wake ni tabu. Wa akhiruha fanaun, na mwisho wake ni kumalizika. Halaluha hisabun, kile cha halali unachokichuma kwa nguvu zako basi utahesabiwa siku ya Kiyama. Wa haramuha ikabun, na cha haramu ambacho umekichuma ukadhulumu ukapiga ukanyang'anya utatiwa adhabu siku ya Kiyama. Man istaghna fiha futin, yule ambaye amepewa utajiri hakupendwa na Allah, bali amepewa mtihani kuangalia ataitumiaje mali yake. Wa man iftakara fiha hazan, na yule ambaye amepewa ufakiri akawa ni maskini wana huzuni. Ndivyo alivyo maisha ya dunia. Kwa hiyo tutambue kwamba haya ni maisha mpito, na hizi ndio hikma za Imam. Zipo nyingi na nyingi, lakini tutosheke na hapa. Kizuri ni kile ambacho kichache kisha kikafanywa kazi. Kwa hiyo Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.